Mchekeshaji maarufu ndani ya Afrika akitokea pande za 254 Kenya, ERICK OMONDI ametoa ya kwake kuhusiana na wasanii wa Kenya, wasanii wanaofanya music na hata akilinganisha na wasanii wa Kitanzania na wasanii wa Nigeria. Na amezungumza hayo katika engo ya kutofautisha yale ambayo yanafanywa na wasanii wa Kitanzania na yale ambayo yanafanywa na wasanii wa Kinigeria, akilinganisha na yale ambayo yanafanywa na wasanii ambao anatoka nao katika taifa moja, yani wasanii wa Kenya. ERICK OMONDI amesema kuwa wasanii wa Tanzania na wasanii wa Nigeria wanaweka pesa nyingi sana katika kazi zao, ndio maana wanapata pesa nyingi, wanaweka ubunifu mkubwa kwenye kazi zao tofauti na wasanii wa Kenya. Mbali nayo, ERICK OMONDI ametolea mfano msanii DIAMOND PLATNUMZ anavyowekeza na kujibrand, huku akisema ubunifu ndio kitu ambacho kinahitajika, na amesema kwamba DIAMOND PLATNUMZ lifestyle yake anayoishi ndio lifestyle ambayo inabidi msanii afanye hivyo katika namna ya kuweza kujibrand, na hata kesho na kesho kutwa aje kutengeneza pesa mingi. Na ametolea mfano vile ambavyo aliweza kutengeneza pesa nyingi pale ambapo aliweza kwenda kuperform nchini Kenya na kulipwa pesa nyingi. Kama unakumbukumbu vizuri, Diamond aliweza kulipwa zaidi ya dola 100,000, zaidi ya milioni 200 pale alienda kumsupport moja kati ya wagombea kiti cha urais ndani ya nchi ya Kenya. Lakini pia ERICK OMONDI amemsifia RAYVANNY kwa yale ambayo anayafanya kwenye show zake kama show ya Tabora ambayo alifanya ubunifu wa kuingia na gari pamoja na watu wengi sana, huku ERICK OMONDI akisema ni show ya muda mfupi sana, lakini uwekezaji na ubunifu ambao aliufanya RAYVANNY ulikuwa ni mkubwa sana. So kitu ambacho anakisema ERICK OMONDI, wasanii wa Kenya wajifunze kwa wasanii wa Tanzania na wa Nigeria kwa ubunifu na uwekezaji wanaofanya katika kazi zao, kitu ambacho kinawasaidia kutengeneza pesa nyingi tofauti na wasanii wa Kenya. Kwako mwanafamilia wa eTrending na Rick Media, unahisi alichokizungumza mchekeshaji ERICK OMONDI kina ukweli kiasi gani, kwa asilimia ngapi, kwamba kinachofeli ama kinachowafelisha wasanii wa Kikenya ni ubunifu pamoja na investment? Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni eTrending.